Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kimethodisti Huru Tanzania, Jimbo Nyarugusu, Parokia Bethsaida, ofisi ya parokia SRP 8 Kasulu, Kigoma, Tanzania. Bwana wewe Mungu wangu, nitakutukuza na kuliahidi jina lako, kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu. Maandiko kutoka Isaya 25 mstari wa kwanza. Baraka na mafanikio. Mpango kazi: kufanya mafundisho kwa waumini, kufanya sakramenti za kanisa na utoaji wa sadaka ya hiari, kutembelea waumini wote pamoja na wale wa Nyarugusu kijiji, kufanya vikao mbalimbali, kupokea maombi ya watumishi jimbo kila mwezi, kumalizia ujenzi wa jengo la kanisa la Edis, kupandisha mapato ya jimbo. Yaliyofanyika: masomo mbalimbali yamefanyikishwa kama vile mwendo wa nyoka juu ya mwamba, Mithali 30:18, uvivu, Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 6 hadi 9, kuhama, Yohana 14 mstari wa kwanza. Tumeongoza ibada mbili za meza ya Bwana, ibada moja ya mazishi na utoaji wa sadaka ya hiari kila mwezi. Waumini wametembelewa na walio dhaifu wamehimizwa na kuombewa. Kanisa letu la Nyarugusu linaendelea kushiriki kila Jumapili ndani ya ofisi ya mtendaji, wakiwa jumla ambao wanashiriki waumini 52. Hapo kuna kwaya moja na darasa moja la SS. Vikao vimefanyika vikiwemo kikubwa kimoja na vingine vidogo. Tunaendelea na ujenzi wa jengo letu la Edis, hivi punde litakamilika. Tumepandisha asilimia na michango mbalimbali jimboni. Tumepokea na kushiriki maombi ya watumishi yaliyofanyika nje ya mpango kazi. Mafundisho ya sala ya Bwana toka jimbo, kushiriki mikutano, vikao, misiba na shughuli mbalimbali jimboni na kuchangiza. Kumaliza semina ya kijana na kanisa na semina kwa waumini wa Sunday School. Kuorodha waumini katika vijiji vya wakimbizi wapya. Kupokea idara la Injili jimbo katika ziara ya vyumba vya maombi. Kupokea miche 55 ya sabuni toka Agape na miche 23, kati ya hizo zimeshalipiwa tayari. Wamama wanaendelea Kufundishwa neno la Mungu na maendeleo kufa, na wanaendelea kufadhili watu mbalimbali kanisani. Kupokea ibada la vijana jimbo. Watoto wanaendelea kushiriki ibada zao na mkutano wa Pentekoste na kutoa sadaka zao. Misaada iliyopokelewa na kugawiwa kwa wenye mahitaji na kwa dhamini watumishi. Pesa taslimu 505,700 shilingi. Vitu: suti 21, vitenge 17, kanga 1, kanzu 5, suruali 6, shati 1, tirikomo 11, jaketi 1, nguo za watoto 4, sabuni 2, unga saki 1 na bakuli 3. Changamoto na suluhisho. Wakristo kutoshiriki ipasavyo kwenye ibada za asubuhi. Suluhisho: kuendelea kuwahimiza na kuwaombea. Changamoto nyingine, waumini wetu wa Nyarugusu kijiji kusali Jumapili ndani ya ofisi ya mtendaji. Suluhisho: kuomba Mungu afungue milango ili kiwanja kipatikane. Ona takwimu. Takwimu yetu iko hivi. Kuna wajaribiwa, shemasi, wachungaji kamili, wenye kubatizwa, wasiobatizwa, jumla na ongezeko. Wajaribiwa waume hatuna, wa mama hatuna. Washemasi waume ni mmoja, wa mama 0. Wachungaji kamili waume wawili, wa mama 0. Wenye kubatizwa watu wazima, wa baba 79, wa mama 186, jumla 265. Vijana wavulana wawili, wasichana 6, jumla 8. Watu wazima wa baba 122, wa mama 185, jumla 307. Vijana wa baba 137, wa mama 147, jumla 284. Watoto wa baba 134, wa mama 135, jumla 269. Jumla wote wa baba 474, wa mama 659, jumla 1133. Ongezeko wa baba 47, wa mama 64, ongezeko linakuwa 111. Ona fedha. Asilimia sadaka kawaida 35,000. Sadaka injili 100,145, 11 na 40 na 450. Okay. Sadaka shukurani 60 na 950. Sadaka ya SS 8,550. SS Pentecoste 31,750. Sehemu ya 10 103,000 na shilingi 300. Hiari 209,700. Akina mama 5,350. Ibeni 80,000. Sabuni Agape 34 na shilingi 500. Jumla 580,550. Michango: simenti ya Ujiji kwa gharama 410,000. Malisho ya baraza 116,000 na shilingi 200. Malisho ya kikao cha jimbo 75. Jumla 601,000 na shilingi 200. Mpango kazi. Kwa hela hizo jumla kuu ni 1,181,700 na shilingi 50. Mpango kazi: kufanya mafundisho kwa waumini, kusimamia sakramenti za kanisa na utoaji wa sadaka ya hiari, kutembelea waumini, kufanya vikao mbalimbali, kupokea na kushiriki maombi ya watumishi jimbo, kupandisha mapato ya jimbo. Mapendekezo: jimbo isaidie kwa ununuzi wa uwanja wa kanisa la Nyarugusu kijiji kwa sababu hawana sehemu ya kuabudia. Imefanyika hapa Nyarugusu tarehe 15 mwezi wa 8 2025 kwa ajili ya FMCT Parokia Bethsaida, Revera Bayole Rupapi Sabuni kiongozi.
Swali.
Bwana Yesu asifiwe. Anirudilie kwanza pale kunani simenti ya Ujiji na malisho ya baraza.
Simenti ya Ujiji 410,000, malisho ya baraza 116,000 na shilingi 200.
Hapo ndo kuko swali langu, maana simenti ya Ujiji nilipewa ni saki 20 500,000, na huko ndo kwenye kuko kiongozi wa jimbo. Kwa nini mnaleta 400,000?
Jibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naona tunasoma 110,000, nadhani muda wote zinaweza kutimia zote.
Na jibu ni kama hivi. Tuna kanisa mbili ambazo ni dhaifu, sisi tuligawa kwenye makanisa. Zile kanisa
That
ambazo zenye kuwa na unajua kanisa la ADC na kanisa la TE. Hamuna watu, wale ndio wenyewe walituchanganya, ndio maana hatujaeneza, lakini tutaeneza hivi karibuni muda wote ule.
muda wote tu.
Ni hizo tutazisaidia hizo kanisa, ni kanisa ambazo zimeenda kuwekwa hapo kama vile kanisa dhaifu. Ni hizo zinabaki na hiyo deni, kwa sababu sisi tuligawa kwenye makanisa yetu.
Ningewapa
Swali lingine,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina swali kuhusu shamba mpya na sijasikia Bethsaida inaripoti kwamba, nilisikia wanasema tunaenda huku tunaenda huku, lakini sijasikia wanaripoti kwamba tumebatiza watu kadhaa, wakati kuko watu wanahitaji kubatizwa. Sijui kama viko namna gani kwa kuongeza idadi ya watu wa kubatizwa. Asante.
Tutajibu wale watu wa kubatizwa wangali wanafika kwenye mafundisho mara moja tu, hawajakamilisha mafundisho. Tungali tunawafundisha tu, hawajakamilisha mafundisho. Hatungebatiza tu watu kwa sababu ni watu wa Nyarugusu. Swali lingine, wangapi wanapokea ripoti hii? Naweza